Umenifanya mboni ya jicho lako na nimechorwa kiganjani mwako.
Haleluya, asante Yesu. Asante Yesu. Yes, thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Amen. Karibu sana katika siku hii njema kabisa, siku hii ya Jumamosi, katika sehemu yetu ya sita ya kipindi chetu cha Mahali pa Siri, kipindi ambacho kinabeba majibu yako, kinabeba dira yako na muongozo katika kila hali ambayo yamkini unaipitia. Listen, leo katika siku ya sita niko mahali hapa, nataka nikupe neno ambalo Roho Mtakatifu amenipa nikiwa hapa, na neno hilo nitalitoa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia mlango wa kwanza mstari ule wa 44. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. 45. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. 46. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. 48. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo haja kuita, ulikuwapo chini ya mtini nilikuona. Ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Mungu, mwana wa Adamu. Amen. Now, fig tree au mtini, ukiangalia Kigiriki ni neno suke. Suke ndio unaitwa hivyo, ambao huu ni mti ambao Biblia umeugusia mara kadhaa. Kama ni msomaji wa neno la Mungu unafahamu kuna mahali Yesu aliufuata mtini, yani fig tree, akataka kupata tunda kutoka katika mtini, na majira ya ule mtini yalikuwa hayajafika wa mtini kuzaa matunda. Maana tunajua suke au mtini au fig tree wenyewe unazaa mara mbili kwa mwaka. Wataalamu wanasema mwezi wa sita Juni, lakini pia mwezi wa nane na wa tisa, August na Septemba, ndio unazaa mara ya pili. Kumbuka leo ni Septemba. Naweza nikaa nazungumza na mtu hapa ujui, lakini uko chini ya mtini wako mwezi wa tisa, uko chini ya mtini. Nikisema chini ya mtini namaanisha nini? Kumbuka Nathanaeli alikuwa na sifa njema. Kristo alisema wewe ni Muisraeli kweli kweli, ambao ndani yako hakuna hila. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa amekutana na Waisraeli kadha wa kadha, lakini alipomwangalia Nathanaeli akasema wewe ni wa tofauti, huna hila. Kiingereza anasema you have no guile. Rekalos. Nataka nikuambie, unaweza ukawa na kila sifa njema. Inawezekana una bidii zote ulizotakiwa kuwa nazo. Inawezekana umejitahidi kama Mkristo kwa neema uliopewa kuomba. Inawezekana hujawa na mtu mwenye roho ya chuki kwa wengine, umesaidia wengi, umetia moyo wengine. Lakini leo nataka nikuambie, Nathanaeli hakumwamini Kristo mpaka alivyoondoka chini ya mtini. Biblia inasema alipotoka pale, alipokuwa chini ya mtini, Biblia inasema Akasema kuna jambo jema linaweza likatoka Nazareti. Kwa lugha nyingine, haamini kama Kristo anaweza akatokea Nazareti. Lakini alipotoka pale akaenda kwa Kristo, Biblia inasema Yesu alipomuona akimuendea, akaanza kuzisema habari za Nathanaeli, akaanza kuzungumza. Nataka nikwambie hiki ndicho kitu ambacho Roho Mtakatifu alikifanya ibada iliyopita siku ya Jumapili. Tawawekea hapo, nadhani unaona video. Kulikuwa na wakati mzuri wa kinabii ambapo Roho Mtakatifu aliweza kutuonyesha kile ambacho Kristo alikifanya kwa Nathanaeli.
Bigamiro. Bigamiro. What is Bigamiro? Bigamiro. Sidhani kama iko hapa Dar es Salaam. Mama naona anapaelewa. Mpe mic.
Kwetu Bigabilo.
Oh, ni kweli. Ona, yani kama nilikuwa napitishwa kwenye lami alafu nimechepuka njia kama vumbi. Alafu naona Bigamiro.
Kweli kuna lami tena unachepuka.
Kwa hiyo inaona wewe ni Kigoma.
Iko mkoa wa Kigoma.
Ehe.
Kuna watu walipewa unabii na tukaona maeneo ambayo yamezaliwa. Nikaenda mpaka kwenye vijiji, nikaenda mpaka kwenye mkoa alikotoka. Yaani ni Kigoma. Yaani mahali ambapo kimwili hatujafika. Ukiangalia ule unabii utagundua shida nyingi za watu zinatoka kwenye maeneo. Neno mtini leo linavaa picha au taswira ya eneo ambalo ndio chimbuko la tatizo lako, la kutokuamini kwako, la hali yako ya kufanya kwa bidii ila kutokuona matokeo. Kwa sababu Nathanaeli alikuwa hana hila ndani yake, Mwisraeli kweli kweli, lakini bado hakuwa katika viwango ambavyo ilibidi awe navyo. Na kuwa chini ya mtini, manake Nathanaeli alikuwa eneo ambalo tayari bidii zake anazozifanya zimemfanya aone yamkini nafanya kazi bure, yamkini ahadi za Mungu juu yangu hazitatokea, yamkini hata huyu Masihi waliosema atakuja sitamuona. Parakolidas rekazataya. Ninachokifahamu ni kitu kimoja. Leo eneo lolote ambalo shetani alitaka kulitumia ili kukufanya usiamini juu ya neno la kinabii ambalo limeachiliwa juu yako, likakuachilia kwa jina la Yesu, lisipate nguvu ya kukushikilia kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana unalala chini ninavyozungumza na wewe. Inawezekana kijana huna hata kitanda, huna hata nyumba uliyopanga, unaishi kwa rafiki, hauna kipato, wala huna uwezo wa kusema hata kesho utakuwa na familia yako. Huoni tumaini. Huo mtini hautakushikilia kwa jina la Yesu. Kristo anasema amekuona tangu uko chini ya huo mtini, amekuona tangu uko katika hiyo hali, amekuona tangu uko katika mapito unayopitia. Usiruhusu kutamka maneno ambayo yatakuzuia kupokea ukombozi wako. Kama Nathanaeli asingebadilisha ukili wake akasema, umenijuaje? Yesu akamwambia, nimekuona tangu huko kwenye mtini. Akasema, hakika Rabi, wewe u mwana wa Mungu na wewe ni mfalme wa Israeli. Kuwa chini ya mtini hakufanyi Yesu asiwe mfalme, hakufanyi Yesu asiwe mwana wa Mungu, lakini kuamini kwako. Unabii unapokuja kwako, wengi wanashindwa kuelewa kwa nini tunatoa unabii wa namna hii. Kwa nini huwa tunamwambia mtu na kuona uko mahali hapa, na kuona uko mkoa huu, na kuona uko hapa? Si kwamba tunajionyesha, si kwamba tunafanya kitu ambacho ni nje ya Kristo. Hapana, Kristo alifanya hichi kitu ni kukuonesha kwamba uwepo wako katika eneo hilo, kutoka kwako katika mazingira hayo ambayo yamefichuliwa, hakuzuii Mungu kufanya kile kitu anachotaka kufanya kwenye maisha yako. Kuamini, believe, believe, kiri, tamka sawa na neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Upo mtini kwenye maisha ya mtu, Siku zijazo Roho Mtakatifu ataponipa kibali, nitakuwa na wakati mzuri ili nifundishe juu ya mti huu unaoitwa mtini, kwa sababu huu ndio mti ambao hata Adamu na Eva walitumia majani yake kujificha walipomkosea Mungu. Huu ndio mti ambao Yesu alipouona kando ya njia aliulaani, akasema mtu asichume matunda kutoka kwako tena. Kwa nini ni mti ule ule? Na ndio mti ambao ulishikilia mtu ambaye ana sifa njema, Nathanaeli. Biblia inapoamua kusema kwamba Nathanaeli alikuwa kumbe chini ya mtini, hakuwa chini ya mtini tu, yamkini alikuwa pembeni mwa nyumba au pembeni mwa bonde au pembeni mwa kitu fulani mbali na mtini. Lakini Biblia imefocus katika kutuambia juu ya mtini, kwa sababu katika mtini kuna kitu cha kujifunza, kuna ujumbe ambao Mungu ameuficha. Kuja kufundisha somo zuri juu ya hicho. Kwa neno ile fupi katika siku hii ambapo ni sehemu ya 6 mwa kipindi chetu cha Mahali pa Siri, mahali ambapo tunazungumza na wewe juu ya siri za Kikristo na za maisha ya kiroho yatakayokusaidia. Nataka utambue kwamba yamkini uko chini ya mtini, lakini Yesu Kristo anataka akuite utoke hapo. Anataka akuite usimame mahali ambapo utapata matokeo. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Parakle kadush. Lerizka agdamahadea. Yes. Wapo watu wengi ambao wako chini ya mtini na Mungu amekuwa akitafuta roho zao na kuwaita, lakini si wote ambao wamekubali kusimama na kwenda. Ukiona mwimbaji wa duniani anayeimba nyimbo za duniani anachepuka mara kadhaa na kuanza kuimba nyimbo za dini. Mfano mzuri naweza nikakutajia wasanii Justin Bieber, kuna wasanii kama Kanye West wanafahamika duniani. Ukifuatilia katika maeneo fulani, walianza kugusia Injili, walianza kugusia mambo kuhusu wokovu, lakini ile vita ni nzito kwa sababu kuna process. Hawa ni watu ambao wanahitaji kukutana na prophets, wanahitaji kukutana na nguvu fulani, sio mhubiri wa kawaida tu ambaye anaishia kukuambia tu Injili. Wanahitaji kufunguliwa maeneo fulani. Hawa ni watu ambao Mungu anawaita kutoka kwenye mtini. Fuatilia habari hizi utanielewa. Wako watu ambao unawatambua, yamkini ni wewe unayenisikiliza. Kuna eneo fulani kwenye maisha yako unajijua kwamba umekuwa ukipewa jumbe na Mungu kwamba toka katika eneo hili, toka katika tabia hii, toka katika urafiki huu, toka katika mahusiano haya, toka katika eneo hili lako la kazi, unajishughulisha na biashara ambayo sio nzuri. Huo ndo mtini wako. Lakini ili utoke, kuna wakati kubali karama ya kinabii kusaidia. Shetani amekuwa mjanja kwenye kanisa la leo. Anatengeneza imani ya watu ya Wakristo kuwa maadui wa manabii. Kuna kitu kinachoitwa chozi la manabii. Namaanisha manabii wa kweli. Ni nini? Wale ambao tunajua tumeitwa na Kristo, tunajua Kristo alikuja kwetu na kutupa wito huu wa kinabii, tunalia. Kwa nini tunalia? Kwa sababu wapo watu waliotangulia ambao yamkini hawakuitwa, wamechafua ofisi hii kiasi kwamba leo mimi kusimama mahali na kujitambulisha kwamba naitwa nabii fulani, watu wengi wanaanza kukaa mkao wa kujilinda kutoka kwangu kuliko kuniamini, kwa sababu wengi walioitwa manabii waliharibu, waliumiza watu, waliumiza maisha ya watu, walijeruhi. Kwa hiyo leo wale ambao tumeitwa, wale ambao wameitwa wanahangaika. Huduma hii imekuwa nzito mara mbili, kwa sababu pale utaposimama kusema ni nabii, watu wanashtuka na kukuona ni mtu hatarishi badala ya kukuona kimbilio, kukuona umetumwa kwao, umetumwa yamkini kufungua maisha yao. Ili utoke mtini unahitaji nabii. Yesu alitumia unabii kumfanya Nathanieli ambaye alisema, je, kuna jambo jema litatoka Nazareti? Abadilishe mtazamo wake, fikra yake mbovu ibadilishwe, hali yake ya kuamini hamna tumaini, kuamini kwamba haiwezekani tena kuwa mtumishi, kuamini kwamba haiwezekani tena mimi kufanikiwa, itoke, aamini kweli wewe ni mwana wa Mungu, kweli wewe ni mfalme wa Israeli. Ilihitaji unabii. Huu ndio umuhimu wa unabii. Wapo Wakristo wako kanisani sasa hivi wameokoka vizuri, lakini bado wako chini ya mtini. Wapo wengine ni watumishi wakubwa, lakini maeneo fulani ya maisha yao bado wako chini ya mtini. Nahitaji msaada Mungu ili kuwakomboa ndugu zetu, kukomboa wale ambao wameitwa katika jina la Kristo. Hapo sikia ujumbe huu, tamani kuona na wengine wanafunguliwa kutoka eneo hili, kwa sababu ni wengi ambao bado wako kwenye mtini, ni wengi, na maisha yao hakika yamefungwa. Kuna wakubwa wamefungwa, wako chini ya mtini. Kuna wachungaji wakubwa wamefungwa, wako chini ya mtini, wamefungwa hata na watumishi wengine ambao bado nao wako chini ya mtini. Kwa unakuta ni mnyororo, watu wako chini ya mtini, wanamfuata mtu ambaye yuko chini ya mtini, wanaamini mafundisho ambayo anafundishwa kutoka kwa mtu ambaye yuko chini ya mtini. Kwa hiyo unakuta wote wanafanana, wote ni watu ambao wameokoka, lakini mioyo yao imekunjamana, mioyo yao haina unyenyekevu, mioyo yao imekosa upendo, mioyo yao imekosa kutia moyo wengine, mioyo yao imekosa imani kwamba tunatumika kama wote mwili wa Kristo. Kila mmoja amegeukia kwake, kila mmoja anataka afanye kazi ya Mungu kama yeye binafsi, bila kuzingatia kwamba huu ni mwili wa Kristo. Kiona Wakristo, kiona watu wa Mungu wanaanza hadi kupigana wao kwa wao, na wote ni wa Mungu, jua mmoja wao au wote wako chini ya mtini. Mungu akusaidie kuelewa ujumbe katika jina la Yesu Kristo. Amen. This is Prophet Joshua Musa Meizon kutoka mahali pa siri. Tukutane tena sehemu ya 7 ya mahali hapa pa siri. Amen. Hallelujah. Sasa, now, after you have heard the message, baada ya kusikia ujumbe, let me take you to prayer, to a moment of declaration, katika muda wa maombi na wakati wa ukiri. Listen, sikiliza. Don't be a person, usiwe yule mtu whose problems make other people tired before it makes the person tired. Usiwe mtu ambaye matatizo yake yanawachosha wengine kabla hajamchosha yeye. Don't be that person whose bad character and behavior tire those around them before they tire them. Usiwe mtu ambaye tabia yake mbaya inachosha waliomzunguka kabla ya kumchosha yeye. Don't be that person whose ignorance troubles others before it troubles them. Usiwe yule mtu ambaye upuuzi wake unawasumbua wengine kabla hujamsumbua yeye. You have to be the first to say it is enough. Lazima uwe wa kwanza kusema inatosha. Don't allow 4 people, 5 people, 10 people to point out your missing of the mark before you point it out.
for yourself. Usiwe mtu ambaye unaruhusu watu wanne, watano, sita, hata 10 wakuonyeshe wapi unakosea kabla ya wewe kugundua. A Christian is someone who is conscious. Mkristo ni mtu ambaye anaufahamu. Leave from that fig tree. Ondoka chini ya huo mtini. Come out. Ondoka. Come out. Ondoka. In Jesus' mighty name. Katika jina la Yesu. Anza kusema baada yangu. Speak after me. Say, Lord Jesus, I come out. Sema, Bwana Yesu, natoka. Say, Lord Jesus, I am tired. Sema, Bwana Yesu, nimechoka. Of this character. Why? Nimechoshwa na hii tabia. I'm tired of this problem. Nimechoshwa na hili tatizo. I'm tired of this downhill lifestyle. Nimechoshwa na maisha ya kuporomoka. A life whereby problems navigate towards you. Maisha ambayo matatizo yanakufuata. I am tired, nimechoka. It is one way. It is one thing for problems to be in your life. Ni jambo moja matatizo kuwepo kwenye maisha yako. But it is a whole different thing for you to cause problems to your life. Lakini ni jambo jingine la wewe kuyaleta kusababisha matatizo kwenye maisha yako. The Bible says even the Holy Spirit is not the author of confusion. Biblia inasema hata Roho Mtakatifu si mwanzilishi wa michanganyo. Come out in Jesus' name. Ondoka kwa jina la Yesu. From that fig tree, kutoka katika huo mtini. Begin to pray. La kibra hasdagahadea. Rekaroza tabaha. Rekalayama. Regivado shate. Rakatolama. Reketele bahada. Rekajotalema. Rekaduzatea. Katika jina la Yesu Kristo, ninaondoka kutoka kwenye huu mtini, ninaondoka kutoka kwenye maisha ambayo matatizo yanaingia kwenye maisha yangu kwa sababu nimeacha mlango wazi. Lugha yangu chafu, tabia yangu mbaya, uongo wangu, kila kitu ambacho kibaya kinaonekana kwenye maisha yangu. Natoka kwa jina la Yesu, naondoka kwa jina la Yesu, naondoka kwa jina la Yesu, natoka chini ya mtini. Kama Nathanieli alivyotoka, na mimi natoka. Just like Nathaniel came out of the fig tree, from under the fig tree, I come out, I relocate. Naondoka mahali hapo, naondoka mahali hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eketerebahade rakobrazata rekazolade rekaliamaha paragosa parekozeta. Pray, pray, pray. Mahali popote unaponisikia, paza sauti yako uombe. Sema, Mungu, imefika mahali kila siku nasikia watu wakilalamika juu yangu, nasikia watu wakilia kwa sababu yangu, watu wakisema kwa nini ninafanya hili, kwa nini nina mdomo huu, kwa nini nina moyo wa namna hii, kwa nini nina chuki hivi. I am tired of hearing people complaining about me. Why do I do this? Why do I have a heart like this? Why do I have a mouth of this kind? I am tired. Nimechoka, nimechoka. Come out. Huo ni mtini, ondoka, toka hapo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pray, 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 pray. Come on, pray. Paza sauti yako hapo ulipo, omba sekunde hizi chache, sema Bwana, kupitia neno lako natoka kutoka kwenye mtini. Nathanieli alikuwa na kila sifa njema, lakini mtini ulimfanya asiamini kwamba kuna jema litatoka Nazareti. Leo natoka katika hii hali ambayo imefanya nguvu za Mungu zisionekane kwenye maisha yangu, nisikue, nisifike pale ambapo Mungu umekusudia, nipoteze watu wazuri kwenye maisha yangu, nipoteze baraka za Mungu kwa sababu ya tabia yangu moja, kwa sababu ya upuzi wangu, kwa sababu ya kiburi changu. I am tired of this character that causes people to disconnect from me, causes people to come out, to run away from me, causes good people to come out of our relationships with me, to come out of our agreements. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Pray, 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 pray. Lebidorado, Zekariama, Rekaduza haga lekadoshkaba lirando kushkabahadegai rikashatarabaseke rekia bahadozosotoho leribasata karasokote likashandaradade leribasota lakojapa marazotela rikariando liaboskataya lekazopate katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Lord, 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 I pray for your people. Hiyo roho ngumu, hiyo roho inayoleta vurugu, hiyo roho ambayo inawafanya wasijue pale ambapo wanachosababisha magomvi, pale ambapo wanaonyesha hila, ninakemea hiyo roho. Huo mtini usiendelee kuwafunika, watoke kwa jina la Yesu Kristo, watoke kwa jina la Yesu Kristo. You are coming out, you are coming out. Unatoka, unatoka kwa jina la Yesu. In Jesus name. Thank you Jesus for taking them out. Sante Yesu kwa kumtoa katika jina la Yesu. Macho ya nyama, the eyes of the flesh will show you we are doing a normal thing here. Yatakuonyesha tunafanya kitu cha kawaida. But the eyes of the spirit will show you this is the power of God. Lakini macho ya roho yatakuonyesha hii ni nguvu za Mungu. God bless you. Keep on praying. I want to leave you in prayer. Endelea kuomba, nataka nikuache kwenye hali ya maombi. Pray that you come out of any fig tree, kwamba utoke chini ya mtini wa aina yoyote. In Jesus mighty name.